Inaendeleaje katika hii wokovu, kwa safari yako ya wokovu inaendeleaje? Inakupelekaje?
Maisha katika wokovu utavumilia katika mwendo. Maana mwanafunzi anapoenda shule uvumilia baridi ya asubuhi, lakini akisha faulu mtihani unawiri.
Mnafurahia nyinyi wote,
Wote, hata jamii wanafurahia, hata majirani, hata vile sisi
hata majirani, hata mwenye akusaidia, hata nini, kila mtu anaanza kufurahia.
hata hana school fees lakini anavumilia.
Kumbuka ni ndani ya Dr. LJ Media ninapokutana na watumishi wa Mwenyezi Mungu kama hawa, nafurahia sana kwa maswala kama haya. Nasema tu karibu ndani ya Dr. LJ Media, wale ambao mnazidi kusubscribe na kushare na wenzenu. Siku ya leo mtumishi ameweza kufika tu. Nambari ya mtumishi, anza na maombi alafu upeane nambari ya simu.
Tuamini na tuombe. Asante Kristo muumba mbingu na nchi kwa mapenzi yako na siku hii jinsi ulivyotupa. Utupe kuongea kuzuri, kusikia kuzuri, kunena kutoka kwako, kusio kwangu wala kwake. Katika jina lako takatifu msikiaji asikie. Amen.
Asante sana. Anza tu na nambari yako ya simu.
07 21 982 934.
Labda mtumishi, nikikuuliza tu, unaweza alikwa kwa dhehebu fulani ukaenda ukahubiri huko?
Nitaenda.
Utaenda?
Nitaenda ukiniita dhehebu
Umai alikwa kwa hizi makanisa ambazo si za kanisa lenu. Umai alikwa huko huko.
wajai nialika, lakini mimi mwenyewe nimewahi tembea nikifika makanisa fulani.
We mwenyewe umai tembea tu.
Nasikia tu mwito unaniambia hebu kusia hiyo kanisa. Nimewahi huko Uganda, nimeenda mahali kufanya kazi, nikaingia kanisa hapo.
Ulifika Uganda. Tofauti na watu ambao wako Uganda wanaenda kanisa, ukitazama mapepo ya Uganda na mapepo ya Kenya zinafanana kweli? Kwa sababu tunaweza kuwa tunafikiria labda tukikimbilia Uganda tunaweza kuwa hakuna mapepo huko.
Pepo katika ulimwengu, ujua kuna misimu, kuna mapepo, kuna majini. Misimu ni wale watu wenye wanakufa wa kurithi mbingu, na mapepo ni wale malaika wabaya waliotoka wakati ya Nuhu wa kurudi mbingu, walifungiwa. Na majini ni wale watu wenye wameundwa hapa na misimu ingine wamechanganyika na kuharibu watu warudi wakuwa majini. Sasa majini wapo, mapepo wapo, wenye wako Ethiopia, Wahindi, wapi ni wale wale tu.
Ni wale wale tu.
Wale tu.
Si ati naweza kimbilia Uganda nisishikwe na mashetani na mapepo.
Dhambi ni ile ile. Dhambi ni ile ile. Yule aliyeshinda Ibilisi ni Kristo. Akamshinda kwa mauti, akakanyaga kichwa. Sasa ukitaka uhepe mapepo na majini na misimu, kimbilia Kristo.
Kimbilia Kristo. Natisikia sauti za malaika.
Za malaika mbinguni.
Unasikia sauti za malaika mbinguni.
Mbinguni.
Nini ilikuwa inafanyika ndio huyu mtu akaanza kusikia sauti za malaika?
Sasa sio rahisi kufika karibu na Mungu, na sio rahisi kufika karibu na utakatifu wake.
Sio rahisi kufika karibu na Mungu.
Sio rahisi kufika na utakatifu.
Ache hapo mtumishi.
Sawa sawa. Pale pa madhabahu, pale pa madhabahu Musa alipofikia karibu na madhabahu ya Mungu ilikuwa, akamwambia toa viatu. Hapo ni patakatifu ulipokaa. Nasema nini? Ondoa dhambi ndipo karibia sauti za malaika. Na unaposoma Yakobo 5:16 itakwambia kwamba kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Si kuomba una kwa prangeti unaomba kwa bidii. Na maombi itachukua nafsi na itakupeleka mpaka mlima, na utakapofika mlima utasikia sauti. Nazisikia sauti za malaika mbinguni. Utazisikia kama ukiwa kwa mlima. Mwili umedhoofika, unaposali sala itafinya mwili na udhoofike. Na ukishadhoofika wanafikiria umelala, nafsi imechukuliwa, itapelekwa katika mlima. Sasa kule utasikia sauti. Hata unapoamka nikwambie unatoka wapi, utanieleza mambo ya ajabu. Na kitu yenye imeua mwili ikafinyika ni sala. Sala itasalisha maombolezo. Pasipo sala hakuna maombolezo.
Pasipo kutubu hakuna sala. Sasa unapotubu ufika kwa kusali, utafika maombolezo, na maombolezo utafika kilio. Hapo ndio utalia zaidi, na hapo sauti yako ikisikika, malaika utazisikia ukiimba.
Wakati mwingine tumeomba mtumishi na tukafika mahali tukakata tamaa. Ninaweza juaje hapa penye nimefikia niko kwa awamu ya nikikata tamaa ndani haya maombi nitakuwa napoteza, ama niko mbali kufikia tamanio langu ama tarajio kwa jambo ambalo nilikuwa ninaomba? Kwa sababu unakuta mtu ameomba anasema anakata tamaa, kumbe ndio alikuwa anafika. Mtu anaweza jua namna gani? Kuna ishara fulani katika Bible ama ni kupatisha tu?
Sio kupatisha. Na unapokaa katika maombi, kaa tena kwa Injili, Biblia, na upate wale watu wenye wamejua Biblia wakuelekeze katika mwendo, ili utakaposoma maandiko isiyo kwa kusoma kwa akili zako, upate wale ambao marafiki wa Mungu, ama ile kanisa ambayo unaenda ni wangapi marafiki wa Mungu. Na unaposali unaona nini? Ni kisa? Ni mwanga? Ama waambiaje baada ya kusali? Maana ushatubu, ukiona unaomba haupati jawabu, kuna kitu ndani ambacho uchatoa. Fungua moyo wako uangaliwe ndani. Unapoangaliwa ndani, nafsi iwe umeacha vitu vyote, umejua Yesu ni mwema, nitaacha vya dunia, Yesu ni mwema, nitaacha vya dunia, Yesu ni mwema. Sasa unaposali atakutumia mwongozo mwenyewe. Nimekuambia sala, sala ndio itakufungulia maombi. Watu wanakata tamaa kwa ajili wanaanza na maombi, wamewacha sala kando.
Sala inakuwa namna gani?
Nanyi salini. Wanafunzi wa Yesu wakamwambia kwamba Bwana, Yohana amewafunza wanafunzi wake sala, na wewe utatufunza vipi? Nanyi salini hivi: Baba wetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Sali kwanza, ifungue moyo, basi yenyewe itakupandisha, ipandishe, ikupandishe, ukienda endelea, repeat, continue.
Kwa hivyo wenye tunaomba hiyo, tunafanya hiyo sala, hatujaanza maombi.
Mchaanza ukiwa na sala uanze maombi, utaenda tu, siku itakuwa kama umeweka.
Kwani hiyo sala si maombi?
Sala ni tofauti na maombi. Maombi utaanza, Bwana leo nimefilisika, ukipenda rehema zako nifungulie milango. Hiyo ni maombi. Lakini sala, nanyi salini, Baba wetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa nini tusali? Tunatafuta ufalme uje kwanza. Unapokuja ndani ya nafsi, basi hapo utaona sasa mfalme akiingia, machozi itatiririka.
Kwa hivyo naweza kuwa ninakosea kama ninafanya tu sala alafu siombi.
Siombi.
Tena nitakosea kama ninaomba lakini sifanyi sala.
Hivi vitu vinaenda vyote pamoja.
Aha.
Tubu, ondoleo la dhambi. Ukisha tubu utapata ondoleo la dhambi.
Aha.
Kwa nini mimi nikwambie pepo limekutoka ama wewe uniambie na mimi macho yangu isione? Yaani mimi ni kipofu nikiwa kwa Kristo. Ukiwa na Kristo unaona. Utaniambia kwamba nilipokuwa katika kukesha niliona fulani kitu fulani ilitoka kwangu ikienda. Ushaonyeshwa. Hapana, upako wa mafuta ndio uone. Hapana, uone mwenyewe, uchionee.
Kama inaenda.
Inaenda. Wewe mwenyewe useme kweli, huyu kumbe nilikuwa nimeishi na mtu fulani ndani mwangu, ametoka.
Kwa hivyo haya maswala inatakana kwangu, kama unatoa pepo, mimi pia nihisi kweli amenitoa pepo.
Uwisi kamba kitu kimekutoka.
Kuna kitu kimenitoka.
Yeah.
Akakuza Yesu, akakuza Yesu.
Ama upungufu fulani,
Yesu akasema, ai, mtu amenikuza.
nguvu zimemtoka. Hata unapokuwa pastor, paka wewe pia uende mlimani uombe upate nguvu. Maana unapoombea wagonjwa nguvu zinakutoka.
Kwa hivyo inatakana usikie, ai, zimenitoka.
Ukiona mtu amekataa kwenda kesha, anachukua tu mafuta kujipaka, ni mvivu wa kulima.
Hapo wameandika Yakobo 5:16 anasema mwenye haki huomba kwa bidii. Na ukisoma chini inakwambia ukae katika sala kwa kukesha. Sala ni ya kukesha.
Sala.
Unapoka jina lako litukuzwe.
Baba yetu uliye mbinguni, hiyo ni ya kukesha.
Kesha. Baba wetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako. Ukiendelea kesha, utaomba sala itafungua milango. Na sala yenyewe itakupepa. Hatutakwambia, utachisema. Mafuta imepatikana ama haijapatikana, imetoka kwa sala.
Kwa hivyo ni vizuri wakati unataka kukata tamaa uwe makini sana kuona, usikate tu tamaa.
Usikate tamaa, ima nawe kasa mwendo, uchafika mbinguni, kwa Mungu ni tumaini. Kuna tumaini. Kusikia ucha kwa neno la Mungu. Hata niseme kama neno la Mungu lichashuka ndani mwako kwa kusikia, hata unaposema hivi usikii chochote, ni upumbavu, ni kazi bure.
Inakuwa kazi bure.
Lakini kwa neema Mungu akufungulie.
Mtumishi, ni vizuri watu ambao wako na maswali wakufikie, utaweza kuwasaidia moja kwa moja ama kuna malipo, kuna hiyo ya kusema ya kwamba labda akaramike kwa transport, ama mnaweza zungumza tu kwa simu. Najua ni vizuri pia tuweke watazamaji wetu wasi, kwa sababu mtu akitaka kupigia simu aweke credit yake ama utatumia yako.
Kwa kusabu watu wote sitaweza. Credit yeye anipigie simu.
Akupigie simu.
Anipigie simu. Nikiwa kama sijaenda kazi, niko na nafasi, tutaongea. Ama nitamwambia nimeenda kazi, tutaongea. Na tutaongea. Na tutaongea jinsi Mungu alivyotupasa kuongea.
Sasa mtu asishinde tu akituma please call, please call.
Sisi
Na atasema huyu mtumishi wa Mungu hata hawezi nipigia simu.
please call ni pengine mmetuma watu watano. Na yeye time hii ya Safaricom itakaa kwa simu? Hakuna.
Kwa hivyo mtu akitaka kama ni kutuma ujumbe, anataka muwasiliane kwa ujumbe, hakikisha basi mchungaji ako na credit ya kureply, kwa sababu unaweza kosa ya kureply na ashindwe, ako na tatizo.
Huyu hakikishe. Na nikiwa na credit yangu nimejiwekea, naweza mwambia niko hivi, haitaongea sana na niongee kibi impasavyo. Yeah. Maana Mungu amesema vipi? Mumepewa bure, nanyi vipeeni bure, sio ya malipo. Yale mafuta Mungu ameweka ndani mwako ulimkaramia nini? Bila alinimeka utonga akanichenga, akaumba huu mwili, nilimkaramia nini?
Kwa hivyo haya maswala tuwekane wasi.
Wasi tuseme ukweli, siku ikija tuwe hadharani kwenda kuirithi nchi.
Ni vizuri. Mpenzi mtazamaji, maswala kama haya, kama uko na maswali mengi, uko na jambo ambalo unaona hakika umwana kauchauliza mtumishi wa Mungu ameweza kupeana nambari yake na mtakuwa mnawasiliana tu. Kumbuka usishinde ukiflash ukisema mchungaji siku hizi hapiki simu, kunaenda namna gani? Kumbuka uchumi vile inaenda pia. Na mchungaji, niko na matumaini ya kwamba utasaidia watu wa Mungu.
Afungue mlango jinsi alivyofungulia Paulo, neno lishuke, tuongee na watu wa Mungu.
Tufanyie ombi.
Asante Kristo, muumba mbingu na nchi, kwa mapenzi yako, jinsi ulivyotuumba na ukatuweka pamoja, ukatukutanisha na Enoch, ili tusambaze injili ifikie yule aliye mbali. Mpe kusikia na mpe kuona, umpe ufahamu katika neno lako. Siwezi kusema kupita pale ama kuomba. Wewe ndio ujuaye kuomba, umuombe na wale ulioita kwa jina lako utakusa na mkono wako. Katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, amen.
Asante sana. Kama uko na maoni, kila jambo tumeweza kuliweka wazi. Kumbuka hadi kwa wakati mwingine pato mnayezidi kutufuatilia. Mungu akubariki.